Hello, habari zenu, karibuni katika darasa la leo. Darasa la leo nafundisha maana ya ndoto ya kukojoa. Kama ndo leo unaanza kunitembelea, basi usisahau kubonyeza alama neno subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Na kukaribisha sana we mpenzi wangu ambaye unanitembelea kwa siku ya leo. Jisikie uko nyumbani, utapata kufurahia vipindi vingi ambavyo naweka. Lakini kwa wewe shabiki yangu, na imani kubwa utakuwa uko salama. Na kama uko salama, kuna mambo ambayo yanakusumbua katika maisha yako ama kuna changamoto, basi njia pekee inatakiwa mtangulize Mwenyezi Mungu na pia ufanye taratibu za kuweza kutatua matatizo yako, na imani yataisha na hakuna marefu ambayo hayana ncha. Basi wapenzi wangu, tuendelee na darasa la leo. Tafsiri ya ndoto ipo katika mgawanyiko wa aina mbalimbali. Ndiyo, ndoto ya kukojoa. Lakini ulikojoaje ukiwa ndotoni? Je, ulishawahi kuota ndoto ama hivi karibuni unasimuliwa na mtu wako wa karibu alishawahi kuota ndoto? Kama hujaisimuliwa, hujaiota, basi ipo siku inaweza kutokea ukaota na ukashindwa kupata jibu lake. Kwa nini nimeota hii ndoto? Je, ni ishara kwamba nitaanza kukojoa labda hata kitandani? Ya, huwa inasumbua sana hii ndoto ya kuota unakojoa, kwa sababu wakati mwingine ukishtuka unahisi kabisa kwamba da, nitakuwa nimekojoa kitandani. Okay, wapenzi wangu, basi tuendelee. Nitawaelekeza hatua moja baada ya nyingine, yani tofauti ya kutafsiri hii ndoto ya kukojoa. Aina ya kwanza ya kuota ndoto, kama utaota hii ndoto na utakojoa kweli kitandani, yani unaota unakojoa ukaamka na ukakojoa kitandani, basi hii itakuwa ni ishara kwamba umevamiwa na kiumbe ambaye mbaya, ambaye anakusababishia wewe tatizo la kukojoa kitandani. Kuna namna ya kufanya ili uweze kuepukana na hili tatizo la kuota ndoto ya kukojoa kitandani, lakini kweli ukakojoa, inakuwa ni ishara ya kuvamiwa na kiumbe mbaya katika mwili wako. Utatatuaje hili tatizo? Hakikisha unaoga. Ukishaoga tafuta mafuta mzaituni, utapakata. Kama ni mtoto pia anasumbuliwa na hili tatizo, anakuambia mama au baba huwa naota, nikiota kweli inatokea nakojoa, mispendi. Unakuta mtoto anajizuia lakini wapi, ama mtu mzima pia anajizuia lakini wapi, hii hali inakuwa inatokea. Basi aoge, apake mafuta mzaituni, lakini pia utamfunga kamba nyeusi kwenye mkono wa kushoto. Kikamba chochote kile cheusi unaweza ukachana hata kwenye nguo yake, kama na nguo nyeusi unaweza ukachana ukamfunga. Na pia hakikisha kufanya ibada kulingana na imani yako kila siku kabla ya kulala, utaona ile tatizo linapata kuisha kabisa. Lakini kama utaota unakojoa mahara ambapo upajui, ni ishara kwamba utafanya agano la damu na lile eneo, ama kuna mtu ambaye ni damu moja yupo katika lile eneo. Nikisema utashare damu inategemea na wewe ama watu wako wa karibu ambao ni damu moja, wanaweza wakapata pale mahusiano, kuoa ama kuolewa ama kuzaa mtoto katika hilo eneo. Kwa hiyo mtakuwa na mahusiano ya damu. Na nikisema maeneo, inawezekana ikawa hoteli, inawezekana ikawa eneo lolote, nyumba ambayo huijui, eneo lolote. Sasa inaweza katokea siku unaenda kutembelea hilo eneo, lakini kwa kuwa ile ndoto ukuelewa, huwezi ukajua. Unahisi tu kama hii sehemu nilishaiona, nilishaiona kama hapa nilishaikuja, umeona, lakini kumbe ulishapewa taarifa mapema. Kuna hii unakojoa sana ndotoni, unakojoa mfululizo, ni ishara kwamba hivi karibuni kipato chako kitazidi kuimarika. Kama kilikuwa cha kusuasua, basi kitazidi kuimarika. Lakini kama utaota unabana mikojo, itakuwa ni ishara kwamba kipato chako kitakuwa cha kuyumba, ama Kama kuna sehemu yote ulikuwa unafanya biashara itakwenda vibaya, hautoweza kupata zile pesa ambazo ulipangilia. Kwa hiyo unaweza ukafanya hali ya kutatua hilo swala, kwa sababu tayari utakuwa umeshapewa taarifa. Lakini ukiota unakojoa kwenye bonde, na hii itapelekea wewe kuacha mara moja. Kama unataka kukopa mahala, acha mara moja, kwa sababu itakuletea matatizo, ama inaweza ikapelekea wewe hata ukashtakiwa kuhusiana na hilo deni ambalo utakuwa unataka kwenda kukopa. Na kama ulishakopa tayari, basi fanya mawasiliano haraka sana na huyu mtu uliyemkopa, kwa sababu itakuwa anakuwazia namna ya kwenda kukushtaki ili uweze kulipa deni lake. Nimetafsiri vitu vichache, na kama utakuwa umependa hii video, basi tafadhali usisahau kubonyeza alama neno subscribe.